Unaweza ukahisi utani, lakini kumbe kuna ukweli ndani yake, na hiyo yote ni kwa sababu hatujazoea kuona mtu aliyekuwa kwenye hali hiyo eti kujitangaza. Mara nyingi sana mtu akiwa hivyo huwa hajiexpose mwenyewe, ila tu ni wale watu kwa kuhisihisi kuona mabadiliko katika mwili wa mtu fulani, waje wanaanza kusambaza taarifa kwamba yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, na kweli mwisho wa siku inagundulika kuwa ni kweli mtu huyo yupo katika hali hiyo. Bado tuko na Hamisa Mobeto kutokana na posti yake ile ambayo aliposti na kusema kwamba msione sijiposti, mimba ishakuwa kubwa. Wengi sana walishangazwa na ile statement ya Hamisa Mobeto kwa sababu hawakutegemea ama kutarajia kama ingekuwa ghafla kiasi hiko, huku wengi wakijiuliza kwamba je, hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba kakupa nani wewe Hamisa Mobeto? Ukiachana na mimba kakupa nani, wengi walifikiria pengine hawatoweza tena kumuona Hamisa Mobeto, na kama watamuona basi ni katika zile picha ambazo alishawahi kuzipigaga kitambo huko kaziweka maktaba, kwa sababu alijua kabisa kwamba sasa hivi nipo kwenye hali fulani ama naiendea hali fulani, kwa hiyo kuna namna fulani vya kuacha kuonekana. Sasa swali ni je, Hamisa Mobeto amewezaje kusema ukweli kabisa kwamba yupo hivyo wakati watu wengi sana huwa wanaficha jambo hilo, yani huwa wanawekaga siri mpaka mwisho wa siku, yani wanaachaga tu wengine kama wameshagundua kwa namna yao wazungumze tu, lakini wao wanakaaga kimya. Yes, yani mtu aweza kaja akajitapa, jamani mimi niko pregnant, yani kitu ambacho kwa kweli hakimo kwa sasa hivi. Yani mastaa wengi sana wamebadilika katika hilo. Hata Elizabeth Michael sawa, wengi sana walikuwa wakisema kutokana na vile wengine walikuwa wanamuona wanamnyapia sehemu fulani, lakini alinyamaza kimya mpaka alipokuja kujifungua. Wolper ndo kabisa kabisa hakuna mtu ambaye hata anajaribu kuhisi, licha ya kwamba ile nyingine kidogo watu walihisi hii ni mimba ya pili na ni kweli akaja kujifungua. Kwa nini Hamisa Mobeto aseme hivi? Ndio kitu ambacho wengi sana kinawafanya wafikirie kwamba Hamisa ni muongo. Yaani mtu kitendo cha kusema ni kwamba ni muongo, ila angekaa kimya wengine wangehisi, basi ungekuwa na ukweli juu ya jambo hilo. Hamisa Mobeto bana anazidi kulithibitisha hilo jambo lake ama kulipigia misumari kwa sababu ameshaanza kubadilisha hadi mavazi. Hamisa ulikuwa huwezi kumuona eti amevaa madela ama amevaa vijora kwenye safari za kawaida kawaida tu zake. Mara nyingi huwa anatupia manguo yake fulani hivi, lakini siku hizi anavaa yale majora, anavaa madela, unamuona yupo kwenye gari lake, unamuona yupo kwenye mishe zake. Sasa haya mambo yanakujaje jamani? Ama ni kweli kuhusiana na ile mimba? Maana kuna posti ambazo ameiweka Snapchat na wengi walijua pengine Hamisa hataonekana tena Snapchat huko, labda tu zile memes ambazo anaweza akaziposti posti, labda tu vitu vingine vingine ambavyo havimuhusu yeye ama hazihusu picha zake mpya. Kwa kila mmoja alikaa standby kuona kwamba Hamisa Mobeto atafanya kitu gani mara baada ya kutujuza kwamba tukimwona hajiposti siku hizi basi tujue kwamba mimba imeshakuwa kubwa. Lakini ghafla bin vu mapema kabisa nakutana na posti zake Snapchat, yupo kwenye gari yake, alikuwa anaelekea ofisini, sijui ni wapi, lakini amevaa kijora. Na hata siku iliyopita pia Hamisa Mobeto alikuwa amevaa dila. This time ameonekana hapo amevaa hiyo, sijui inaitwaje, inaweza siwe ni kijora, maana siku hizi majina ya madela haya ni mengi, mara unakuta Msomali, mara unakuta nini, yani ana majina mengi mengi, na hata ukilitazama hili unaweza kuona kama ni la bei fulani hivi amazing, bei fulani iliyochangamka, lakini kweli ukitazama pale kwenye kitumbo ni kama kumetuna tuna fulani hivi. Yani ni kama kumetuna, ni kama kumejaa. Kwa hiyo jamani, Hamisa Mobeto anakaribia kuwa mama, new mama in town, kama maneno yake yana uhalisia, lakini kama hiki ambacho kinaonekana ni cha kweli. Alisema msione sijiposti siku hizi, mimba ishakuwa kubwa. Aliweka na emoji ya kucheka. Wengi sana hawakuamini kama nilivyokuambia, kwa sababu si jambo la kawaida mtu kujitangaza kwamba yuko na mimba, mimba ishakuwa kubwa. Maneno ya watu ni mengi. Watu ni wana ile karoho ka unafiki unafiki, yani wanaweza kafurahia hapo, lakini wakafanya manjonjo, wewe una mimba, mwisho wa siku kwenye kujifungua usijifungue salama maneno. Maana wengine wananyamaza kimya kwa sababu kuna vitu vya kuviexpose, alafu kuna vitu vya kutoviexpose. Kama watu wameamua kuzungumza wenyewe, wazungumze tu, as long as wewe mwenyewe haujawaambia basi nyamaza. Yani wazungumze, lakini wewe usilithibitishe hilo jambo mpaka wakati wako sahihi utakapofika wakilizungumzia hilo jambo, kwa kama ni testimony, kwa kama ni nini. Kwa hiyo wengi sana walinyamaza kwa staili hiyo. Kilichomsibu Hamisa yeye ni nini? Kwa hiyo ameposti hivyo, lakini bado ameendelea kuvaa haya madela ama manguo yake makubwa makubwa. Kwa hiyo inazidi kutuaminisha kwamba yeye Hamisa ni mjamzito, na kama ni mjamzito basi ameamua kweli kweli. Wengi walifikiria pengine Hamisa hatozaa tena sasa hivi mpaka atakapoingia kwenye ndoa, ili kuepusha watoto kuwa na baba tofauti tofauti. Maana yule wa kwanza amezaa na Majizo, wa pili amezaa na Diamond Platnumz, japokuwa bado kuna mkanganyiko mpaka sasa hivi. Wengine wanasema ni Billnass, wengine wanasema ni Diamond, lakini ndio hivyo. Sasa hii ya tatu watu wameshaanza kumnanga pia na kumwambia Hamisa, kwa nini usingetulia uolewe kwanza, wewe si una boyfriend wewe na anakuwazia mema, na pengine mngeingia kwenye ndoa, ama hakuna hayo mawazo. Unajua unaweza ukaa kwenye mahusiano ukaenjoy wewe ukapata kila kitu, lakini mawazo ya kufanya wewe kuwa mke hayapo kabisa, na mtu ukaenjoy kabisa maisha. Wapo wanaoenjoy maisha hayo jamani, as long as mwanaume na kila kitu ananihudumia, ndoa ndoa ni nini? Ni si nyamaze tunaona nikaushe. Kwa hiyo pengine Hamisa Mobeto huo ujauzito pengine ni wa huyo bosi wake, ama pengine ni Rick Ross huyo, ama pengine ni nani sijui, never know. Lakini ndo hivi sasa Hamisa ameonekana hapo akiwa kweli kabisa anaonekana kama ana kitumbo, lakini nguo hizi hatujawahi kumzoea Hamisa Mobeto kuvaa vitu hivi. Kwa ni kweli anaweza kawa ni mjamzito jamani, au mbona kama sielewi hivi? Na ni kwa nini amezungumza, ama mwenzetu ana kinga za kutosha? Maana unajua hata kwenye yale mambo Hamisa alishawahi kuhusishwa na ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alikichukia, kusema kwamba hivi mwanamke anawezaje mimi kwenda kuniroga? Unaona pale alivyoenda kwa mganga na kumwambia mimi yule nataka awe wangu, sijui nini, sio niko naye alafu anakuwa na watu wengine, mimi ananifanya tu kama spare tire, mimi sijui nini, nataka awe kwangu daima. Yani hivyo kwa vile vitu Diamond vilimfikia na taarifa zikasambaa. Kwa kuanzia hapo kuna wengine wakawa wanamuona kama Hamisa Mobeto ni mtu wa mambo hayo sana. Sasa pengine anajiamini kwa sababu tayari ameshajizingira, yani tayari ameshajiwekea ulinzi. Nasema hivi ili mjue kabisa mimi sivunge, lakini usiforce tufanane. Pengine Hamisa ameona tu afanye hivyo, yani aje kihivyo, asiwaige wengine ambao wameficha, yeye aje kihivyo, wajue kabisa kwamba watu yeye ana mimba. Utajua wewe kama utazuia njia yangu ama utafanya nini, lakini mimi nina mimba, lakini pia nina kinga. Kwa hiyo usikute Hamisa anaringia kinga jamani. Anyway, hebu achilia comment yako juu ya haya ambayo yanaendelea kumuhusu Hamisa Mobeto. Je, unafikiri kwamba hili jambo ni la kweli? Wewe katika harakati zako za kumchunguza Hamisa Mobeto umeshagundua kitu kama hiki? Hebu nenda katazame hizo posti, alafu niambie wewe unaona nini? Je, unaona mabadiliko yoyote hapo ama ni vazi tu ile ambalo ukilivaa haliwezi likakushika kutokana na aina ya vazi na nini? Lakini wataalamu wa mambo wanajua kama huyu ni pregnant, hata ukimwangalia tu macho, pua, mdomo, mashavu, wanajua kabisa hii miezi miwili, hii mwezi mmoja, hii wiki. Kuna watu wapo hivyo, yani wanaelewa kabisa. Anyway, hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.